Mushi amesema kwa sasa serikali ina jukumu la kuhakikisha mtoto wa kike anasoma katika hali ya usalama kwa lengo la ustawi wa jamii.
Sisi kama serikali ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tumeweka mazingira ya shule katika hali ambayo itawezesha wanafunzi wetu wa kike waweze kusoma kwa utulivu. Kama walivyosema wenyewe, miundombinu iliyo katika shule zao inawafanya washinde kushiriki siku zote za masomo vizuri kutokana na matatizo yanayoambatana na hedhi.
Wadau wa maendeleo kwa mtoto wa kike nao wanahusika kuhakikisha kwamba tatizo la hedhi linachukuliwa kama jambo la kawaida kwa jamii na kuahidi kufikisha ujumbe huo kwa shule nyingi nchini.
Mipango yetu so far ni kuwafikia wanafunzi wengi sana mikoani na Tanzania. Tumeshatembelea shule kama 5 za Tanzania, Tanzania bara, za Dar es Salaam so far. Lakini plani yetu kubwa ni kufikia sehemu kubwa ya shule nyingi za sekondari za nje na ndani ya Dar. Sisi tuna sisters ndani yake kuna vitu vingi sana. Kuna madaktari, kuna mwanasaikolojia, kuna sisi, umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi sana tunawafanyia tunapowafikia. Na nia yetu kubwa ni kumpa confidence ya ndani na nje.
Wasichana wanashindwa kwenda shuleni siku 5 kila mwezi. Ukipiga hesabu mwaka mzima ni miezi 2. Akianza darasa la 5 miezi 2 mwaka mzima hajasoma. Darasa la 6 miezi 2 mwaka mzima hajasoma. Darasa la 7 miezi 2 hajasoma, anafeli shule.
Wanafunzi wa kike kutoka shule mbalimbali nao wakakiri kupata mafunzo juu ya hedhi salama, ambapo kwa pamoja wakawa na haya ya kusema.
Kwenye unaenda kwa matroni, matroni anakuruhusu unaenda kwenye kile chumba cha watoto wa kike. Kwa mfano umechafuka, hizo nguo zilizochafuka unazifua, unazianika. Pale chooni kuna pedi na kuna vitambaa visafi ambavyo vimefuliwa vikapigwa pasi. Kwa hiyo unachukua ili ujistiri, unarudi darasani kwa masomo.
Kimojawapo ni jinsi ya kujikinga wakati umechafuka, yani ukiwa shuleni. Alafu vile vile tuwe tunapenda sana kunawa mikono.
Kuonyesha kuvaa pedi vizuri na kujistiri wote huko shuleni, vitu vingi tu.
Watoto wa kike ndio wanaopatwa hasa na matatizo haya ya hedhi salama. Na siku ya maadhimisho ya hedhi salama imefikia tamati hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, yaliyokwenda kwa jina la Hakuna Maisha Bila Hedhi Salama. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.